Okay, naam, ikiwa ni siku ya Ijumaa kabisa kalimu hii tarehe 20 mwezi ni wa 5 mwaka ni 2022, basi napenda kuweza kukaribisha kuweza kutizama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Kama ilivyo kawaida, mezani naanza kukufungulia kurasa kabisa na hili gazeti lako la Mwananchi. Mwananchi katika kurasa zake za mbele kwenye habari kuu linaanza kwa kutujuza kwamba Lipumba atabiri Samia kushinda 2025, lakini nini hiyo? Ni wakati mwenyekiti wa Kafu Profesa Ibrahim Lipumba amesema Rais Samia atashinda urais mwaka 2025. Ametoa angalizo aepuke ya mwaka 2020. Taarifa hiyo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Lipumba atabiri Samia kushinda 2025, lakini mbele kuna lakini. Okay, naam, hapa nasema kwamba timu ya Chadema mguu sawa kukutana na CCM Dodoma. Okay, naam, huku nako Asadi viongozi wadhibitiwe, ashauri viongozi kuzingatia utawala bora na atakayekwenda kinyume awajibishwe kwa kuachia madaraka. Kigwangala asema kutofuatwa utawala bora nchini kuliwakimbiza wawekezaji, sasa wanarudi. Okay, naam. Hapa nasema kwamba Bashe naye amweka Mpina kitanzini bei ya mbolea, amtuhumu kudanganya umma kupitia bunge, ahidi kumpa tenda Mpina naye afunguka. Okay, naam. Huku nako utata kupotea kwa mzee wa Yesu. Utata kupotea mzee wa Yesu. Ni kwa Dar es Salaam utata umegubika kutoweka kwa askofu wa kanisa la House of Prayers Shade of Faith Christian Fellowship Waris Came kama maarufu kwa jina la mzee wa Yesu. Okay, ni utata kupotea kwa mzee wa Yesu. Ni gazeti lako hili la Mwananchi katika kurasa zake za mbele kwenye habari kuu. Mezani na kuleta gazeti la Mwana Spoti kata kiu ya michezo na burudani, nalo katika kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba usajili mpya, Nabi atoa kigezo kizito. Okay, apiga hesabu kali kafu agusia kambi. Bila kusahau kwenye ligi kuu leo siku ya Ijumaa ni Dar es Salaam Yanga African versus Mbeya Kwanza, ambayo game itapigwa saa 1 kamili pale kwa Mkapa. Okay, huko anasemaje? Mpole apata ugumu, huku naye katua Ten Hag sasa rasmi kwenye usajili, tetesi kali za Ulaya. Bila kusahau katika TPL leo Ijumaa ni Namungo versus Tanzania Prison, ambayo game itapigwa saa 10 kamili jioni katika viwanja vya Ilulu kule Lindi. Huku nako wanasemaje? Simba Sports Club Chama aiwa Yanga Kirumba, mastaa wote watolewa da Pablo afunguka. Bila kusahau hiyo ni dabi kali ya Dar es Salaam Yanga African versus Simba ambayo itapigwa katika Mei tarehe 28. Timu hizo zitapambana jijini Mwanza. Okay, naye Boko avunja ukimya ni upi? Ukizama ndani gazeti la Mwana Sport kata kio michezo na burudani katika ukurasa wa pili utapata hiyo taarifa kiundani zaidi. Okay, na mezani na kuta gazeti lako la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, nalo katika kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba serikali yatoa mwongozo kuuza mazao nje, NMB nao kusomesha wanafunzi 200 sekondari na vyuo, naye Samia asema Tanzania itabadilika. Okay, naam, bila kusahau ulinzi yaeleza vipaumbele 11 wabunge waipitisha bajeti, na jaji mkuu aitaja sensa vipaumbele miundo mbinu. Okay, hukunako Mpango atoa maagizo matano sayansi na ubunifu, naye Kassim Majaliwa ataja mikakati ya biashara za bandari. Taarifa kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa 7. Okay, naam. Habari Leo tukiuza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba mwanamke Rwanda kuchezesha kombe la dunia Qatar. Okay, na Giniki naye ahidi medali ya dunia, bila kusahau Yanga kusogelea ubingwa leo. Na Naye asikitikia mashabiki. Okay, hiyo ni Pablo asikitikia mashabiki. Naam, Majira gazeti huru la kila siku ndio ninalo hapa mezani, nalo katika habari kuu kabisa kurasa zake za mbele linatujuza kwamba Mwanza yajidhatiti kuwaokoa wajawazito. Okay, na Mkenda asema wizara inatekeleza mageuzi ya elimu. Naam, kwenye sensa kusaidia mahakama kujenga miundombinu mipya. Okay, taarifa na kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa pili. Majira kwenye habari kuu bado inatujuza kwamba wanafunzi walala darasani miaka 8 ni baada ya bweni lililoanza kujengwa wakati wa awamu ya 4 kutokamilika hadi sasa. Wanafunzi wa kike wakosa choo, bafu, wajistiri katika vichakani. Wapi na imekuwaje? Taarifa hiyo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Wanafunzi walala darasani miaka 8. Naam, huku nako serikali ya mwaga ajira kwa walemavu, bila kusahau Ummy naye awaonya wadokozi fedha chanjo ya polio. Na Majira tukianza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inajuza kwamba Yanga kuivaa Mbeya Kwanza kwa tahadhari, yahitaji kushinda mechi 3 kuwa mabingwa. Okay, bila kusahau NBC Dodoma Marathon kufanyika Julai tarehe 31. Okay, naam, Nipashe Mwanga wa Jamii ndio gazeti ambalo ninalo hapa mezani, nalo katika kurasa zake za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba spika ambana waziri. Okay, huku nako wanaume vinara vifo vya ukimwi. Okay, naam. Hapa nasema waandishi wateule IPP wang'ara tuzo za Eject 2021. Okay, naam, kunako Samia atangaza fursa za kiwanda mkoani Tabora. Rais Samia Suluhu Hassan amewataka wananchi mkoa wa Tabora kuchangia fursa za ajira kupitia hivyo viwanda. Kwa hiyo atangaza fursa ya kiwanda mkoani Tabora. Okay, naam. Nipashe tukiza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa najua kwamba Aubameyang astaafu kuitumikia nchi yake, huku nako Simba ya kubali mambo mazito. Na Yanga nao yaitisha Mbeya Kwanza, ya tamba itatumia nguvu ile ile kwa sababu inahitaji ushindi. Okay, naam. Uhuru Vijijini ndio gazeti ambalo ninalo hapa mezani, nalo katika kurasa zake za mbele kabisa linaanza kwa kutujuza kwamba hotuba Wizara ya Ulinzi ndani utaipata katika gazeti lako la Uhuru, huku nako Zanzibar kuboresha maeneo ya kihistoria. Aha, naam, hapa nasema barabara inayounganisha Singida na Mbeya kujengwa kwa awamu. Okay, naam. Waziri huku mipaka ya Tanzania ipo shwari, bila kusahau serikali yatoa kipaumbele cha ajira kwa wenye ulemavu. Huyo ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema serikali ya awamu ya 6 inaongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan imetoa kipaumbele cha kujikita kwa wenye ulemavu, hivyo ameweza kuwataka nini? Kwa hivyo ukizama ndani katika ukurasa wa 3 utapata taarifa kiundani zaidi kuhusu serikali yatoa kipaumbele cha ajira kwa wenye ulemavu. Naam, hapa nasema Rais Samia amesema mawaziri chapeni kazi, msisikilize maneno, asema lengo liwe kutatua kero za wananchi, ataka halmashauri kujipanga na kuongeza mapato. Okay, naam. Dr. Mpango naye aagiza kuanzishwa vituo vya kulea wenye ubunifu, bila kusahau sekta ya kilimo, jitihada zilizochukuliwa na serikali kuboresha kilimo. Okay, naam. Uhuru tukianza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inajuza kwamba 60 pointi iliyo nazo Dar es Salaam Yanga African katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara hadi leo hii, huko nako Yanga Mbeya Kwanza vita ni vitani. Okay, Boko naye amshukuru Mwenyezi Mungu. Huyo ni naoza John Bocco ameweza kusema anamshukuru Mwenyezi Mungu baada ya kupita katika kipindi kigumu kwa kuwa majeruhi. Mchezaji huyo alisema hayo juzi mara baada ya mchezo ya kati ya Simba na Azam uliofanyika katika uwanja wa Azam Complex Chamazi jijini Dar es Salaam, na timu hizo kutoka sare ya bao 1-1. Amesema kuwa anamshukuru Mwenyezi Mungu sana na ampitia katika kipindi kigumu. Okay, asante. Serengeti Girls nayo ya paa. Hiyo ni safari njema.
Au ni wachezaji wa timu ya taifa ya wasichana U17 Serengeti Girls wakiwa uwanja wa ndege kimataifa wa Kilimanjaro KIA tayari kwa safari ya kuelekea Kameruni kwa mchezo wa kufuzu kombe la dunia utakaochezwa Mei 22 mwaka huu mjini Yokonde. Okay, na katika habari picha tukiona hao ni Serengeti Girls. Na kuna upande wa masumbwi, huyu ni kocha Mwakinyo aibuka nini? Taarifa kiunzama ndani katika ukurasa wa 23 unapata taarifa kiundani zaidi. Ijumaa ya leo, Raia Mwema muungwana ni kitendo, ndio gazeti ambalo linalo mezani nalo katika kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba soma hotuba ya Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa ndani. Okay, naam, kashfa nzito polisi ya acha watuhumiwa dawa za kulevya usiku wa manane. Okay, gari la mihadarati nalo latolewa katika mazingira tata. Baadhi ya polisi waiba simu, pikipiki na magari vituoni. Okay, naam, hiyo ni kashfa nzito. Naam, Profesa Asad naye atema nyongo katiba mpya. Okay, bila kusahau mwenyekiti Kamanda Sungusungu wapigwa. Mwenyekiti asema kamanda Sungusungu wapigwa ni wananchi wa kitongoji cha namba 2 kijiji cha Nyaligongo kata ya Mwakitoyo wilayani hapa wamechoma moto nyumba ya mwenyekiti wa kitongoji hicho. Taarifa hiyo pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 5. Mwenyekiti kamanda wa sungusungu wapigwa. Okay, na Raia Mwema muungwana ni kitendo. Tugeza nyuma upande wa michezo na burudani na tujuza kwamba patashika Orlando Pirates versus Bahrain. Taifa yote ipata katika ukurasa wa 18. Bila kusahau PSG wako tayari kumsajili Mane. Na huku nako Simba wakubali yaishe ligi bara, lakini waisubiri Yanga katika shirikisho. Okay, Liverpool nayo kuandamana hata wakikosa ubingwa ni ubingwa ligi ya mabingwa wa Ulaya. Okay, naam, inapendeza. Mezani na kwa gazeti lako la Wamachinga Ijumaa kabisa leo karimu kabisa, ikiwa tarehe 20 mwezi ni wa 5 mwaka ni 2022, katika kurasa zake za mbele kwenye habari kuu linaanza kwa kutujuza kwamba Rais Samia ataka akata mzizi wa fitina, awaita awatia moyo mawaziri wake Aweso, Makamba, Bashe na Bashungwa, awataka wachape kazi wasisumbuliwe na maneno, kwani hata yeye anapata maneno mengi. Okay, naam, Kassim Majaliwa anasemaje? Hiyo ni fursa ajira kwa walemavu. Huyo ni waziri mkuu asema serikali imetoa kipaumbele kikubwa ajira kwa watu wenye ulemavu, wasisite kujitokeza kuomba nafasi. Okay. Hapa anasema Majaliwa awatoa hofu wakazi Mindu, asema serikali inashughulikia migogoro ya watu wa Mindu, wasiwe na wasiwasi. Timu ya mawaziri 8 ipo kazini inashughulikia migogoro ya ardhi nchi nzima. Okay, Mwamachinga. Tukiweza nyuma upande wa michezo na burudani, inatujuza kwamba Simba kumfuata rasmi Luis Miquissone ni Cairo. Okay, naam. Madul asema Lali Bwaria amekuwa maji kupwa maji kujaa hatabiriki. Hiyo ni mdau asema Lali Bwaria left magician futa amekuwa maji kupwa maji kujaa hatabiriki. Bila kusahau fainali klabu bingwa Ulaya, tukutane daraja la Tanzanite. Okay, ambayo game itaonyeshwa live kabisa ikifuatiwa na filamu ya Tanzania Royal Tour wataweza kuona pale darajani pale la Tanzanite, na baada ya pale watu sasa wataenda kuangalia live kabisa fainali ya klabu ya mabingwa Ulaya. Okay, naam. Tanzania Daima, sauti ya watu, ndio gazeti ambalo ninalo hapa katika kurasa zake za mbele, linatujuza kwamba wivu wa mapenzi, msongo vinavyokatisha haki ya kuishi. Okay, kunako kondoo wa mtafuta mchungaji ni vipi? Taarifa utaipata pia katika kurasa wa pili. Kunako joto kali kwenye korodani, chanzo ni ugumba. Okay, naam. Tanzania Daima, sauti ya watu, bado tunaro mezani katika kurasa zake za mbele linatujuza kwamba kishindo cha Profesa Asadi ni kipi? Asema tuongeze utawala bora katika maeneo yote, kwa sababu hivi vyote vitatu Kwa maana ya bunge, serikali na mahakama. Okay, hiyo ni kishindo cha Profesa Asadi. Huku nako Chadema yaibuka na operesheni Password 326. Samia hali ya chakula si nzuri, ataka wananchi wahifadhi chakula, ni kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa. Okay, Tanzania Daima tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani, tunajua kwamba Simba Sports Club imekwisha hiyo. Okay, namo kunako Yanga ya mkana Morrison. Yanga ya mkana Morrison. Jamvi la Habari, gazeti lako la Jamvi la Habari ndio ninalo mezani, nalo katika kurasa zake za mbele kabisa hapa kwenye habari kuu linaanza kutujuza kwamba Samia kuibadili sura ya Tanzania, ahidi baada ya miaka michache itakuwa na sura tofauti kimaendeleo. Awatia moyo mawaziri wake wanaotupiwa maneno na kusema yeye anatupiwa mengi zaidi, lakini hafi moyo. Amaliza ziara yake Tabora kwa kishindo akipokea zawadi kemkem. Okay, nam huku nako Profesa Lipumba amtabiria makubwa Rais Samia ni kushinda uchaguzi ujao na kupata tuzo ya Mo Ibrahim. Okay, nam Jamvi la Habari tukiza nyuma upande wa michezo na burudani bado inatujuza kwamba Muna Ravu adhihirisha uchungu wa kuzushiwa kifo. Okay, naam. Katika ligi kuu kuendelea leo, Nabi aiofia Mbeya Kwanza Football Club, naye Pablo aendelea kulia na safu ya ushambuliaji. Safu ya ushambuliaji kutoweza kutumia nafasi ambazo tumezitengeneza ni sababu ya kushindwa kupata matokeo. Kwa hili tulifanyie kazi kwa mechi zijazo. Okay, naam. Baraza naye afichua udhaifu wa Inonga Baka. Okay, naam. Arteta naye amechoka kuwatetea wachezaji. Naam, ndugu mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndio magazeti ni siku ya leo, siku ya Ijumaa kabisa karimu, tarehe ikiwa ni 20 mwezi ni wa 5 mwaka ni 2022. Napenda kuweza kukaribisha kila siku asubuhi na mapema mubashara kabisa kuweza kukusomea vichwa vya habari katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Nikutakia weekend njema na utulivu. Asanteni sana.